Na mtangazaji Mangungu MZK TV
Twende sasa nikuoneshe uwezo. Yuda Msaliti. Eh bwana, naitwa Dulla Makabila, mtangazaji wako kutoka MZK, au sio bwana? Leo nimekutana na brother hapa, anaitwa Amini. Mwambie simfiche. Eh bwana, inakuwaje kama?
Kama mwimbaji wa Injili, au sio?
Unajua katika uimbaji Bongo Flava nakuona uko tofauti sana na wasanii wengine. Mtu ambaye hutaki mambo ya mablichi, hutaki michezo ya vurugu vurugu, marangi rangi una. Kwa nini unajenga hivyo?
Unajua katika misingi ambayo nimelelewa, katika nyumba ambayo nimejifunza music, ilikuwa ni nyumba ambayo inatufundisha music pamoja na namna ya kuishi ndani ya muziki na namna ya kuweza kujiweka kuwa mwanamuziki fulani ambaye kila mtu akikuona mwisho wa siku anakuwa anatamani kuwa kama wewe. Japokuwa kuna watu wengine wanatamani kuwa kama Dulla, kuweka nywele kama zako, lakini kuna watu wengine pia wanatamani kuwa kama Amini, kunyoa pala kama Amini na kutokuwa na mambo mengi kama Amini. Kwa hiyo kuna baadhi ya misingi ambayo sisi tumefundishwa na bosi wetu ambaye ametangulia mbele zake hapo.
Sawa, lakini sisi tulivyozoea kwa hususan kwa mashabiki, kuna mashabiki wa aina nyingi. Kuna watu wanakupenda Amini kwa sababu unaimba, kuna mtu anampenda Amini kwa sababu the way anavovaa, sawa eh? Mfano Ronaldo mashabiki wake wengi wanampenda jinsi ambavyo ameweza kujiswitch na ruku yake ya kistar. Kwa hiyo hii kwa upande wako awisi kama inakupotezea mashabiki wa upande wa pili.
Hainipoteze mashabiki kwa sababu mpaka leo Amini bado yupo na jina la Amini bado lipo katika mainstream ya music. Na ndio maana leo Amini niko hapa katika tamasha la Mwalimu Nyerere Festival. Kwa ina maana akipotezi kitu chochote kwa sababu nilishajijenga katika misingi ya kuwa Amini mstaarabu, Amini mavazi yake yako hivi, Amini akinyoa ananyoa hivi, na mashabiki wangu wamenizoea hivyo. Yeah.
Sasa kuna kitu kimoja kinaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava. Unajua vijana ambao wanajiita new generation ni watu fulani ambao wanafanana sana melody. Yaani anachokiimba huyu na mwingine anakiimba hicho hicho. Yaani inakuwa ukimsikiliza mtu fulani ukifumba macho, yani kichwani anakuja mwingine. Wewe ni legend kwenye muziki na una heshima kubwa sana na Tanzania ukitaja wasanii Amini huwezi kumwacha. Wewe wanakuita unasimama kama kaka katika hilo. Wewe unawashauri nini wasanii ambao wanakuja lakini staili zao wanaigana?
Swali zuri sana na nafikiri nitashauri pale ambapo mimi naona patakuwa pana stahili kushauri vizuri zaidi. Cha kwanza kabisa, unajua kwa muziki wa sasa hivi kweli muziki wa Bongo Flava umekuwa ni muziki wa biashara ambao umewafanya vijana wengi wameingia katika muziki wa Bongo Flava na ni sehemu ya ajira, wamejiajiri wao, wanasaidia familia zao na vitu vingine na maisha yao kwenda vizuri. Ukizungumzia katika swala zima la uandishi wa nyimbo, unajua katika uandishi wa nyimbo kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Nikivitaja vitakuwa tutamaliza muda. Kwanza lazima uhakikishe unafanya melody tofauti na nyimbo ambayo ulishawahi kuitoa. Mimi katika uandishi wangu ni bora nyimbo ifanane chords lakini sio melody. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyimbo ukifananisha melody, mtu anashindwa kutofautisha kwamba nyimbo hii, nyimbo ya Dulla inaitwa Asante, alafu katoa nyimbo nyingine inaitwa Karibu, mbona melody zinafanana? Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanakuchoka mapema. Unaweza ukafanya vizuri katika industry ya music lakini watu watakuchoka kwa sababu melody zako zinafanana. Ukivua biti utaona nyimbo zote zimeingia katika melody moja. Kwa hiyo cha kuzingatia, lazima wahakikishe wanafanya melody tofauti. Ni bora chords zifanane lakini sio melody. Hilo ni tatizo kubwa sana katika muziki wetu. Kwa hiyo utakuta hata muziki wetu unashindwa kwenda mbele zaidi kwa sababu watu wanafanya Bongo Flava Big G. Kwa sababu mtu anaandika, mimi nyimbo zao nazoziandika sasa hivi naweza kwa siku naweza nikaziandika nyimbo 5. Umeelewa sijui?
Unajua bwana, ndugu yangu, mimi shabiki yako brother, na unajua hilo. Zamani akipanda Amini akiimba sawa, akaja akapanda labda Temba, yani unaona kabisa kuna ladha tofauti masikioni kwamba dai bwana eh. Lakini sasa hivi kuna mtu anaweza kaimba anafanana na huyu, yani ile inakuwa nashinda kuelewa. Lakini turudi kwenye mahusiano. Sawa bro. Katikati hapa bwana tuliona dada yetu kama mmerudiana hivi na nini. Alafu yani mimi kwa upande wangu sikuelewa. Sasa Shabiki pale anataka apate uhakika katika hili kwamba ya
Kwa kifupi tu kwamba Amini na Lina hatukuwahi kuwa na tofauti na hatuna utofauti mpaka hivi sasa tunavyoongea.
no, yani tunamaanisha mapenzi. Kwa hiyo kutokuwa na utofauti, inawezekana mtu kaona utofauti naye.
Tunakwenda huko huko.
Ah, ulikuwa huji huku, mimi ndo nimekuwahi wewe. Ukuwa na huo mpango. Hebu tuanzie hapo.
Sisi ni washikaji, tunafanya kazi ila hakuna mahusiano.
Hivi ni changamoto gani ambayo inakuwaga ipo mastaa kwa mastaa kuwepo kwenye mahusiano?
Unajua changamoto ni kubwa sana. Unajua star wa kike na star wa kiume. Star wa kike kuna watu pia wanamtolea macho. Umeelewa? Kuna wanaume wale nao wanataka wamjue alivyo. Na pia na star wa kiume vile vile kuna watu pia, kuna wanawake pia wanamtamani star wa kiume. Umeelewa sio? Kwa hiyo ina maana kwamba usipokuwa makini, usipocheza na akili yako au usipocheza na akili zao, lazima mahusiano yafanyaje? Yavunjike. Kwa hiyo na vikubwa vinaofanya mahusiano kuvunjika katika swala zima la mastaa ni mtu kuvuka katika daraja fulani kwenda katika daraja kubwa. Kwa anaona mimi sasa hivi natakiwa na labda na kiongozi fulani ananitaka, huyu kitu gani bwana? Umeelewa sijui? Na mwanaume naye anaona hivyo hivyo, na anatakiwa na kiongozi fulani ananitaka, huyu, au natakiwa na dada fulani na mahela, huyu kitu gani? Kwa hivyo vitu ndio vinasababisha mapenzi ya star kwa star kuto kudumu, na vile vile star hawezi kumwamini star mwenzie hata siku moja. Anaona huyu mjomba akisema hata anaenda studio kurekodi, muongo huyo. Atakuwa kapita chobingo. Umeelewa sio? Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mapenzi ya mastaa kuto kudumu. Yeah.
Aya bwana, kama ulivyosikia bwana, unajua mkishakuwa mastaa kila mtu anakuwa na mapembe, afu kila mtu anajiona yeye mwamba. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kuheshimiana tu, kila mtu ajue kwamba niko na mwenzangu natakiwa nimpe heshima yake, haijalishi napendwa na watu wangapi. Bro, tunaona wasanii wengi sasa hivi ambao wamepiga hatua, yani naweza kusema wamefika hapo ulipofika wewe, wanakuwa na lebo zao, wanasaidia wadogo zao ambao wanakuja kwenye mziki, yani wanakuwa chanzo cha wengine kutimiza ndoto zao. Hii kwako imekaaje brother?
Sijatangaza Amini kama nina lebo, ila ni miongoni mwa wasanii ambao nawasaidia wasanii wengi sana katika nchi hii ya Tanzania. Hata kama si kwa fedha, ila kwa ushauri na kuwaambia fanyeni 1 2 3, na wengine nawachukua na wapeleka studio, wenye ndoto ya kutaka kurekodi na wapeleka studio katika uwezo wangu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kufanyaje kunijalia. Ila itafika sehemu kwamba na mimi lazima nitakuja kuwa na kitu changu. Sitakuja kuwa kusema kwamba nataka lebo, lakini ndoto zangu mimi kumiliki chuo cha music kama kilivyokuwa THT, kwa sababu na uwezo wa kufundisha vocal training na uwezo wa kufundisha vitu vingine pia, umeelewa sijui. Plani zangu ni kuja kuwa na kitu ambacho kama THT ambacho watu watakuwa wanajifunza muziki, wanajifunza na maisha pia ya muziki, wanajifunza baada ya maisha ya muziki kuna kitu gani. Ndio plani zangu hizo ambazo mimi ambazo nimeziwaza ili kumtengenezea mtu maisha marefu katika muziki wake. Yeah.
Okay, na kingine bro, umekuwa umeinspire watu wengi sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Na wewe mwenyewe unajua hicho kitu. Tokeo ulipoanza mpaka leo nafasi yako ni kubwa sana. Sasa hatujui kuna nini katikati, lakini umekuwa sio kama Amini yule tunayemjua kipindi kile. Amini ambaye akifyatua leo goma, hatukai sana, anafyatua nyingine. Hatujajua ni mfumo tu umeamua kubadilisha au vipi, lakini utoaji wa nyimbo umekuwa sio kama zamani ya za kila siku zile, umeona? Au labda kwa vile wasanii ni wengi sana, kwa hiyo unacheza na timing au ni kitu gani kinafanya unatoa nyimbo sana kwa kusikilizia, unakaa muda mrefu, mashabiki wanakuwa wanakumisi sana.
Cha kwanza kumchinja kobe timing. Mwana kobe kumchinja lazima umlie timing. Mimi nina magoli yangu ya kuvizia hayo. Unaweza ukacheza offside, refa akakataa akasema ile sio offside. Kwa hiyo naangalia sokoni kuna kitu gani na mimi Amini nifanye kitu gani. Ila kikubwa mimi naamini katika kazi. Nikisema naamini katika kazi kwamba naamini katika uandishi na uimbaji na kufanya nyimbo nzuri. Kwa hiyo ndo maana hata nikikaa muda mrefu nikija nikiachia chuma, Tanzania inajua kwamba Amini ametoa wimbo. Hata kama utakuwa hujafika sehemu fulani, lakini utaleta show 100, show 200. Umeelewa sijui? Kwa hiyo
Basi nilikuwa naomba utuahidi leo mimi na mashabiki ambao wanakuangalia kwamba bwana Dulla mbele ya kamera hapa za MZK bwana, siku fulani mdogo wangu unadondosha, kama ni hatutaki bonus. Yani hiyo ni goma kabisa official, kwa sababu mimi mwenyewe tu binafsi mimi nakufuatilia sana bro na napenda kazi zako. Kwa hiyo lazima tupate kile tunachokitaka. Ushaamua maisha yako ya muziki, usitoboe. Nataka tudondoshe, tuahidi bwana Dulla siku fulani sawa tunadondosha, na siku ikifika tunakuwa tumesha subscribe YouTube channel yako.
Plani zangu ni Januari ndo nianze kuachia kazi zangu kwa namna ya game ya muziki jinsi ulivyo sasa hivi. Nikizungumza hivyo kwamba nitaachia ngoma mfululizo kwa speed ya game jinsi ilivyo Januari. Ila sasa hivi natulia kwanza kwa sababu nipo studio katika kurekodi nyimbo mbili tatu na kuongeza vitu vingine. Kwa Januari nitaanza rasmi kuachia mizigo.
Bwana, nadhani mmemsikia brother bwana Amini kana anavyosema kwamba Januari tutaanza kupokea mizigo mingi sana. Mimi nasubiri nione kitu gani kitakuja. Ya kikubwa tu kwamba sisi tuko hapa kwa ajili tumemmisi brother na tunampenda, na najua maswali yote uliokuwa unajiuliza kuhusiana na brother majibu yake atakuwa ameshapata. Bwana, la mwisho kwa mashabiki.
La mwisho, mashabiki wa support mziki mzuri. Mimi pia ni shabiki wa Dulla Makabila, yeye mwenyewe anajua kitambo ile, yani tangu tunaanza kufanya kampeni ya meneja wetu Saidi Fella, unafikiri unakumbuka ile nyimbo ulioimba, akamwambia Dulla, hii nyimbo hii na kuona mbali katika mziki huu hapa. Kwa hiyo mashabiki, mpende vitu vizuri kama mlivyomsupport Dulla, basi msupport na watu wengine. Amini anakuja Januari, mtapata vitu vizuri, mtajifunza na mtaburudika kupitia mziki wa Amini Mwinyi Mkuu. Zingatia jina la mwisho, Amini Mwinyi Mkuu.
Bwana, hili ndio jina lake la kumlogea hili. Bwana, tusiache kusubscribe YouTube channel yetu pale kwenye MZK, au sio bwana? Mimi nilikuwa naitwa Dulla Makabila. Naomba tuishie hapa.